Watuhumiwa hao 15 walikamatwa katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia wapo waliokamatwa nje ya Dar es Salaam ikiwa ni pamoja na Sumbawanga kule mkoani Rukwa. Katika mahojiano, watuhumiwa hao walikiri kuhusika na matukio hayo na walisema kwamba walikuwa wanatumia application ambayo inaitwa Bulk SMS ambayo ilikuwa na uwezo wa kutuma ujumbe mfupi wa maneno 10,000 kwa mara moja. Yaani anaweza kutumia watu 10,000 kwa mara moja ujumbe huo mfupi. Aidha, watuhumiwa hao walikamatwa na kadi za mitandao mbalimbali ya simu ambayo inafikia 352 ambazo zilikuwa na usajili usio na utambulisho wa watuhumiwa hao. Yaani kama yeye anaitwa Juma anaweza kusajili kwa jina jingine labda Abdalla ili usiweze kufanya tracing. Pia walikamatwa na vitambulisho mbalimbali vipatavyo 31 ambavyo pia vilikuwa na leseni, ilikuwa ni leseni, kadi za benki, kompyuta mpakato 5 pamoja na CPU moja na modem 2. Vitu vyote hivyo walikuwa wanavitumia katika kukamilisha azma yao ya kujipatia kipato kwa njia ya utapeli. Katika operesheni